Tupendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, yasiwe ni mapenzi kwa ajili ya kitu kingine chochote. Maslahi ya kidunia haidumu, wala hayawi mapenzi ya ukweli, wala hayawi mapenzi ya uhakika. Ni mapenzi ambayo leo yako, kesho hayako. Yasiwe ni mapenzi kwa ajili ya biashara. Mimi nampenda fulani kwa sababu nafanya biashara naye, kesho biashara imekatika, simjui tena. Kesho yale maslahi yamekatika, hatuna tena mapenzi kati yetu. Mapenzi tunayoyajenga kati yetu sisi Waislamu yawe yamesimama mapenzi yale kwa ajili ya lillah tabaraka wa taala, kwa sababu yale mapenzi ya almutahabina fillah, haya ni mapenzi ya watu watukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na alama ya kwamba Waislamu wawili wamependana kwa ajili ya Allah jalla jalalu, alama yake ni kwamba watakuwa wanahimizana katika mambo ya kheri, na Muislamu mmoja akimwona mwenziwe anafanya mambo yasiyokuwa ya sawa atamrekebisha.